Sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu, hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Umesema unatoka na kaka yako au? Eh? Kwa sababu mimi natoka hivi. Sawa. Ah. Eh. Haya. Mimi natoka.
Wewe ndo mfano wangu wa maisha. Yaani natamani mimi ndo ningekuwa kaka Ziadi, lakini ndo hivyo umebarikiwa wewe.
Hujakoma kuja kwenye hii familia na wewe ulete mapendekezo wewe kama nani?
Kwa nini unabariki maamuzi ambayo ya mtu hahusiki katika uongozi? Yaani hayumo, namzungumzia kakaangu.
Kumbe unajua kuwa umehusika kwenye upotevu wa fedha na unajifanya kuja hapa straight. Ngoja nikwambie, from now onwards usikanyage tena ofisini. You've been fired.
Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi
Naam, Sheikh Walid. Nilikuwa na swali muda mrefu natamani nikuulize, lakini nikaona hisi kama utanipuuza hivi.
Kwa nini nikupuuze? Haiwezekani upuuzwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui.
Naam.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sualu nisfu ilmi, kuuliza ni nusu ya kujua. Ila tu muulizaji anatakiwa awe makini, akijue anachokiuliza. Na
Nahisi kuna mtu anagonga.
basi mfungulie.
Sawa.
Karibu. Asalamu alaykum.
Asante. Wa alaykum salam.
Naam.
Wa alaykum salam.
Karibu sana.
Asante bwana. Shehe. Ndio shehe.
Naam.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Allah. Ndio.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ndio.
Nimekuita.
Ndio.
Nimekuita kuhusu yule kijana. Kwanza nakushukuru hujawahi kuniangusha katika jambo lolote.
Ndio.
Sasa na hili la huyu kijana usiniangushe, alafu ulimalize kwa haraka, ili na yeye apate kuwa na amani na furaha katika moyo wake, kwa sababu idkhalu sururi fi qalbi mu'minin sadaqa, kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu basi ni sadaka, unaandikiwa thawabu za sadaka. Yaani ukiingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzio unaandikiwa thawabu kama vile umetoa sadaka.
Ndio bwana.
Kwa hiyo ni vizuri kumfurahisha yule kijana kuliko kumwacha na majonzi. Hilo ndio nililokuitia.
Basi shehe, mimi awali ya yote nashukuru.
Naam.
Na naona leo niwe muashi kwako ndugu yangu.
Naam.
Mimi ni kutoe wasiwasi.
Naam.
Hili swala mimi nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Kheri.
Na naenda kuangalia ile ratiba yao ya kikao kama umepanga mbele kidogo.
Ndio.
Mimi kwa nafasi yangu nitaishogesha ili kikao kifanyike haraka na huyu kijana arudi kazini.
Ndio.
Na mimi nakuthibitishia nitalimarisha huyu kijana arudi kazini ili na yeye aondoke katika haya majonzi.
Naam.
Maanake unaweza ukamkuta kila wakati mtu namna hii wasiwasi tu, pengine anaweza akafanya mambo mengine asiyostahili kwa sababu basi sasa nimekuelewa vizuri baba.
Naam, naam, naam. Basi jazakallahu khair.
Nimekuelewa baba.
Asante sana.
Sasa naomba ruhusa yako.
Naam. Wallahi ruhusa bwana.
Asante sana. Ndio. Naomba nisikilize kwa makini sana.
Sawa.
Na maamuzi nitakayoyatoa hapa yanatokana na mapito mengi sana ya nyuma huko, mpaka nafikia hatua ya kutoa maamuzi haya. Mambo mengi yamepita. Nisikie bwana.
Nimekusikia kaka.
Ndio.
Nimekuelewa kaka yangu. Baba kaka, nikwambie kitu.
Ndio.
Sisi wewe ndio kiongozi wetu.
Sawa.
Wewe mdogo wako, hawa watoto wako.
Sawa.
Kwa kweli utakachozungumza hakuna mtu yote kati yetu ambaye anaweza kukipinga. Na unaweza kuzungumza jambo pengine unalotaka kuongea na faida kwetu sote. Kwa lazima tukusikilize unazungumza kitu gani?
Mimi nataka kwa shati kabisa kumsamehe Yusufu na kumrudisha kazini.
Baba, ni wewe au ni mtu mwingine?
Una maana gani?
Ni maamuzi gani unataka kuyafanya? Licha upuuzi na ujinga aliofanya Yusuf, unataka kumrudisha kazini? Kuna mtu amekutia mawazo machafu kiasi hicho? Siwezi kushiriki aina hiyo ya maamuzi mimi.
Brother, kaka.
No, kaka, I'm not only your brother. I'm a professor. Mimi ni msomi.
Sawa profesa. Kaa chini msikize baba, profesa.
Maana ya elimu itakuwa hakuna.
Kaka, rudi basi kwanza.
Ziada.
Maana ya elimu itakuwa haipo.
Nasikia? Mimi hakuna yoyote alionilita chochote. Maamuzi haya yanaongozwa na busara. Ama
Naam.
nataka unisikilize.
Sawa.
Nakusudia kumsamehe Yusufu na kumrudisha kazini.
Sawa.
Sasa je, unadhani tunaweza hili likaleta matatizo kama yaliyotokea yale, au tutakuwa salama salamini?
Baba, nikuhakikishie kwanza, kilichotokea kimetokea kwa bahati mbaya tu, si vinginevyo. Haikuwa malengo wala kimakusudi. Kwa nikuhakikishie, kama unamsamehe kwa dhati Yusufu na kumrudisha kazini, utakuwa umepata kwanza sema swahabu kubwa, lakini pia utakuwa umemsaidia mtu ambaye ana uhitaji. Wallahi.
Mpelekee ripoti Yusufu kesho asubuhi, aripoti kazini, sawa?
Sawa.
Na aje na ripoti yake ya ahadi, karatasi yake aandake yeye mwenyewe ahadi kwamba mimi ni anaporudi hapa kazini kwamba mambo mengine yote yale yaliyotokea kwamba yawe hayatatokea. Sawa?
Sawa.
Au unasemaje bwana?
Ni kweli, ni kweli kaka, mimi nafikiri kama alivyozungumza Ahmed, na mimi niko pamoja na yeye. Kwa sababu katika ulimwengu hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa sawa.
Na Yusuf ile hakudhamiria, sio dhamira yake, ni mitihani imempata tu. Lakini na wewe ukatafakari kwa kina na Mwenyezi Mungu akujalia fikra, ukasema kuomba kumsamehe, wallahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akujalie kaka yangu.
Amin.
Na mimi nashukuru jazila.
Basi telekesha hiyo.
Aya, mimi wacha niende.
Okay.
Sawa. Baba, nafanya hivyo kwa furaha. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu azidi kubariki. Mimi naenda.
Au nakusindikiza? Basi
Hapana, wewe baki na baba. Haya.
Yusuf! Yusuf!
Yusufu hayupo.
Bado.
Salama.
Ndio bwana. Pole kwa majukumu.
Asante.
Namtafuta Yusufu, nampataje?
Yusufu hayupo kabisa.
Hayuko hapa.
Hayupo kabisa.
Mke wake?
Mke wake ndo tatizo.
Kivipi? Imekuwaje?
Mke wake ndo alianza kuondoka ndo akapata Yusufu.
Kwa maana hiyo wamehama hao.
Hayupo kabisa.
Sasa nafanyaje labda kupata taarifa zake kwamba ameenda wapi au anarudi wapi?
Labda nikuangalize kuna mtu hapo nje nikuelekeze ili utampata.
Hapo nje.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Tafadhali. Sawa.
Sawa.
Haya, nielekeze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam ya.
Naam.
Mimi nimekuja nina shida, namhitaji sana Yusufu.
Naam.
Namtafuta kweli kweli. Sasa nilipita nyumbani kwake nikaambiwa ametoka. Lakini nikapewa maelekezo kwamba nitakapokuona wewe basi utanipa taarifa kwamba naweza kumpata wapi.
Ndio.
Namtafuta sana.
Kwanza wewe nani?
Oh. Samahani akhe, sikujitambulisha hapo awali, lakini mimi naitwa Ahmadi Mwenye Hija na Yusufu ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Naam.
Basi bwana Yusufu hapa hayupo kabisa jijini.
Amekwenda wapi?
Hayupo kabisa. Hayupo. Imetokea kwamba wamekhtalifiana na mkewe. Amekwenda kumsihi mkewe ili aweze kurudi nyumbani kwake. Sasa ameondoka amekwenda zake Morogoro huko Mahenge huko.
Amekwenda Mahenge.
Naam. Kwani una shida gani wewe?
Si.
Eh?
Basi baba, sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana shemeji, vipi hali bwana?
Vipi? Salamu naam, vipi?
Kwema bwana?
Bukheri.
Nilikuwa natoka hivi muda wangu wa kukaa ofisini ushaisha bwana.
Oh, Mungu wangu mzuri.
Sana.
Sijakosa.
Bila shaka. Vipi mbona hivyo? Lile jambo tumefeli?
Hapana, kimsingi nimezungumza na mzee na mzee ameafiki kwamba Yusufu arudi kazini haraka iwezekanavyo.
Ndio. Mashaallah.
Naam, nashukuru kwenye hilo.
Alhamdulillah.
Naam. Naam.
Ndio. Sawa.
Isipokuwa kuna changamoto moja kwamba Yusufu hayupo mjini.
Yusuf hayuko mjini?
Hayupo.
Amekwenda wapi?
Kwa mujibu wa mashuhuda walionielezea wanasema kwamba Yusufu amezozana kidogo, kumetokea sintofahamu baina yake yeye na mke wake.
Ndio. Oh, amegombana.
Amegombana na mke wake akakimbilia kwao kijijini.
Subhanallah. Oh.
Na nafikiri kutokana na hali jinsi ilivyo ya kiuchumi ya Yusufu magumu.
Maisha kuwa da, subhanallah.
Kwa Yusufu kamfuata mke wake mjini huko kijijini kwa ajili ya kwenda wakayarekebishe, halafu arudi naye mjini.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Na lakini sasa kwa nilivyohadisiwa, walivyonihadisi, sidhani kama anaweza akarudi. Mtihani kweli.
Maskini, mtihani mzito. Sasa umejaribu walau kumpigia kwa simu labda mzungumze?
Nimefanya yote hayo, lakini simu yangu hapokei. Mungu naye yule sijui shida nini.
Hapokei simu yako?
Hapokei kabisa kabisa kabisa.
Wallahi nakwambia.
Sawa, huo mtihani. Sasa mimi nadhani nikushauri kitu kimoja.
Naam, ndio.
Labda ungefanya kitu, ungetuma message kwenye simu yake. Ikishafika kule labda akishaona atakupigia yeye, mtazungumza.
Sasa hilo ndo sijafanya, lakini itabidi kufanya hivyo.
Mm.
Labda akiona ujumbe wangu ataanza kunitafuta na labda hiyo sijafanya.
Yeah. Okay.
Tafanya hivyo inshallah.
Na vipi yule mzee ambaye mlikuwa umekutanishwa naye yule ambaye nadhani yeye akiona simu yake mara moja atapokea. Uliwahi kuzungumza naye ili aweze kukuunganisha naye?
Aha, naona hilo ndio wazo wako zuri na nafikiri nilifanyie kazi.
Mm. Sawa.
Wacha nimtafute yule mzee. Yeye kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba akimpigia yule huenda akapokea kwa haraka.
Basi sawa. Akapokea, akazungumza naye.
Ehe.
Basi vizuri, sasa ukifanikiwa kuzungumza naye au usipoweza kuzungumza naye, kama kutakuwa na lolote, mimi nadhani tuwasiliane, mimi nitakuwa darasani.
Naam. Au utakuwa darasani kule? Inshallah sawa.
Haya.
Haya, basi mimi nitakutafuta.
Okay, karibu sana bwana.
Asante. Tunaondoka wote au unabaki hapa?
Mimi bado nipo kidogo nafungasha fungasha hapa kidogo. Wewe tangulia.
Sawa mwana.
Tutaonana sana.
Sawa ya akhi, sawa.
Okay, shukrani bwana. Basi tutaonana darasani.
Inshallah khair. Haya, inshallah khair. Tunaona darasani basi.
Okay, asante. Okay, shukrani.
Inshallah khair. Inshallah khair. Oh, ya.
Naam.
Naam.
Salamu alaykum.
Salamu ya. Habari za wakati huu?
Naam. Alhamdulillah.
Ndo nimetoka hapa ofisini kwako dukani hapa.
Ndio ndio.
Baba, imenibidi kurudi kwa sababu nimempigia sana simu Yusuf.
Ndio.
Hapokei simu zangu. Sasa nami namuhitaji sana sana kabisa.
Sasa mimi nataka nikuulize. Kwani una ugomvi naye huyu Yusuf?
Kusema na ugomvi naye, la hasha, sina ugomvi naye wowote. Kama nilikueleza pale awali kwamba Yusufu ni rafiki yangu sana sana sana. Sasa nahisi labda hili jambo ambalo umenieleza kuhusiana na mke wako wamehitilafiana, huenda namtatiza, naye rafiki yangu lazima kujua.
Mimi kwa akili zangu za kiutu uzima au za kizee naona hapa pana ikhtilafu hapa.
Naam,
Wewe huoni kama pana ikhtilafu hapa? Au mimi unavyotaka mimi nifanye, si nitaingia katika orodha ya watu ambao hawapokelei simu zao?
uko sahihi, lakini mimi namuhitaji kwa kuwa nina shida binafsi, shida kubwa sana, na namuhitaji kwa kuwa nataka kuona ujumbe makususi nimpatie, muhimu sana baba, sana kabisa. Nataka ulichukua hilo kwenye moyo wako.
Mimi nadhani uko sahihi.
Sawa.
Nitapiga simu kwa wakati wangu, tamtaarifu kwamba bwana kuna salamu muhimu
Kutoka kwa Ahmad.
kutoka kwa Ahmadi ili wewe akupigie. Wewe unaonaje?
Nitashukuru mno kwa sababu ndio kama unavyoniona nahangaika kweli kweli, namtafuta yeye. Narudi mara mbili mbili kama hivi.
Pole sana.
Inshallah heri. Basi nakutegemea.
Haya bwana.
Sasa taarifa hizo nitazipataje au nirudi baadaye?
Wewe si unapajua dukani kwangu bwana? Au umekatazwa hapa?
Inshallah heri. Inshallah heri.
Bwana.
Sawa ya.
Haya inshallah.
Sawa ya.
Haya.
Haya inshallah. Naam, Rashid, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi? Safi ya.
Kwema kwema? Ah, bwana, si unajua tena lazima tupitie pitie kidogo.
Ndiyo.
Ehe, vipi huko ulipotoka umempata?
Yusufu nimempata, isipokuwa amekabiliwa na dharura na amekwenda kwenye dharura yake kwanza.
Kaka, mbona unaonekana kama unanidanganya? Eh? Kwa nini lakini? Niambie, kwa nini unanificha?
Hamna kitu nakuficha, nimekwambia kwamba nimempata. Namba moja. Namba mbili, ana dharura, kwa hiyo ameenda kwanza kwenye dharura yake. Alafu atashughulikia jambo lake hili. Ndio.
Kaka Hamadi, mimi nakufahamu vizuri na nakuelewa vizuri.
Yaani nilitegemea utakuja na ile furaha ambayo mara zote huwa nakuona nayo. Nimezoea kukuona mara kwa mara. Umenielewa bwana? Lakini leo hii nakuona umejivesha tu kinyago tu cha furaha, lakini sio wewe. Si umenielewa? Niambie nini kilichotokea? Kakataa ama kuna nini kingine?
Rashid, wewe unajua mimi na Yusuf sisi ni maswahiba. Na isitoshe nachomuitia ni kazi. Kwa hiyo anakataaje kuja kwenye kazi? Haiwezekani. Na mimi pia isitoshe Yusuf hanipingi, ni mtu wangu sana. Wewe ulijua hilo.
Okay.
Haya, mzee yuko sebuleni.
Dingi yupo, Dingi yupo, katulia. Naenda kamueleze hizi habari. Labda ataelewa kama mimi nilivyolazimika, maana nimejilazimisha kukubaliana na hilo. Labda na yeye itakuwa hivyo.
Haya, wanaendelea, ngoja nikaongee na mzee basi. Haya, endelea hapo. Au kuna zaidi? Oh. Assalamu alaikum. Naam.
Wa alaikum salam.
Naam. Niko ndani kidogo. Niko huku kidogo.
Namna gani? Mbona hujanipa majibu ya ujumbe niliokupa au maswala niliyokupa?
Amepata dharura kidogo hivi, imemlazimu kusafiri. Lakini mara tu atakaporudi basi atakuja ofisini na anajua umuhimu wa hii kazi. Naam.
Mbona alipokuja hapa nilipoongea naye
Naam.
hakueleza lolote juu ya hilo.
Kuna kama sintofahamu kidogo imetokea hivi ya kifamilia. Kwa hiyo anakwenda kwanza kuliweka hilo sawa. Mara atakaporudi hakuna shida yoyote baba.
Familia
Ana tatizo kidogo na mke wake. Naam.
na mkeo?
Naam. Naam. Hakuniweka wazi isipokuwa nafikiri tumwache kwanza alimalize hilo, atakaporudi yeye mwenyewe atalisema kwetu. Nafikiri iko hivyo. Iko hivyo baba.
Sasa sikiliza, utakapopata nafasi
Sawa.
ya kuongea na huyo ndugu yako, mimi naita ndugu yako,
Sawa. Sawa.
mweleshe kwamba bahati ya namna hii hairudi mara mbili katika maisha.
Kila mtu na matatizo. Sasa kwa nini kwake yeye iwe ndio very special? Nataka tu kujua yuko wapi.
Even though the contract is between landlord and the tenant, I should tell you this.
Maana hapo umeongea Kiingereza kigumu mno.
Ah, okay, samahani.
Kwa nani, kwa udalali wangu huko ulikofika mbali mno.
O mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema